Ni Front Page Recap. Gazeti huru la kila siku Majira limeandika Balozi Nchimbi asisitiza dhamira ya Rais Samia ni kuhusu uchumi shindani wa viwanda, safari ya kuelekea mwaka 2050, maonesho ya Sabasaba kuwa miongoni mwa maonesho makubwa duniani. Zaidi ukurasa wa 4. BOT yanunua dhahabu za trilioni 9.76 kwa miezi 18. Homera ashtushwa taarifa ya mchezo mchafu, huduma, biashara na matibabu kurahisishwa nchi za EAC. Nyansaho aisifu JKT JWTZ ulinzi wa taifa. Tanzania yataka ushirikiano kimataifa kuimarisha AI. Zaidi ya 500 wafariki kwa Ebola Kongo, na ufahamu ugonjwa wa kuganda damu kwenye mishipa. Muungwana ni kitendo. Gazeti Raia Mwema limeandika maumivu, biashara za tikiswa, Tanzania ikisimama kwa tahadhari, lakini nchi iko shwari na salama. Soma ukurasa wa pili. Wabunge wa Toro ngoma nzito ipo katika ukurasa wa tatu. Chuo utumishi chaonesha matumaini, maridhiano sasa ya Iva na makala maalum ninavyoijua bandari ya Dar es Salaam. Habari kubwa kabisa katika mji huu kwa sasa ni lipa namba ya Halo Pesa, ambapo ukinunua namba hii ya Halo Pesa unapata stika bure, lakini pia inakuwezesha kupata commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halo Pesa. Lakini nyingine ni kwamba ukinunua bando la shilingi 1000 kupitia menyu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli, basi unapata GB moja ambayo inaweza kutumika ndani ya siku 10, na ikitokea bando limekata kabla ya siku 10, basi utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gazeti Biashara Leo limeandika Tanzania ya ng'ara mkutano wa African Caucus Gambia. Gavana Tutuba aieleza BOT ilivyonunua tani 28 za dhahabu. Zaidi ukurasa wa pili. Ecobank yazidi kung'ara maonesho ya Sabasaba ni katika ukurasa wa tatu. Kiongozi wa wafanyabiashara Arusha awaongoza TRA kumwombea Rais Samia, na wajasiriamali wavutiwa na TBS elimu uthibitishaji bidhaa Sabasaba. Uzalendo Kwanza Taifa Tanzania limeandika Dr. Nchimbi asisitiza matumizi ya nembo bidhaa za Tanzania, asema neno made in Tanzania linaongeza thamani. Zaidi ni katika ukurasa wa tatu. NIRC katika mkakati wa kuchimba visima mikoa yenye ukame. Ajali ya ua watano mkoani Tabora ni katika ukurasa wa 4. PPAA yashughulikia rufaa 58 kwa mwaka wa fedha 2025/26. Sheria ya maadili yatakiwa kugusa kada zote nyeti zinazotoa maamuzi muhimu, na Dr. Mwigulu asema tutafute mbinu mpya kukieneza Kiswahili. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Gwiji la habari Tanzania, gazeti Habari Leo limeandika maridhiano Zanzibar, habari ukurasa wa pili. Serikali yataka Sabasaba iwe kitovu biashara Afrika, ni katika ukurasa wa 4. Tanzania yasema Kiswahili kiimarishe amani uchumi. Mwongozo wa taarifa binafsi kuimarisha biashara EAC. Wastaafu wafundishwa uwekezaji, ipo katika ukurasa wa pili. Wawili jela miaka 20 kwa kukutwa na meno ya tembo, nyama ya twiga. Ajali ya basi yaua watu 6 Tabora, ukurasa wa 4. Polisi yasema nchi Iko salama na kaya zilizoacha kuitegemea TASAF juu asilimia 19. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika ulinzi kila kona, habari ukurasa wa pili na watatu. Ukurasa mpya Zanzibar, Mwinyi Othman kutoa mwelekeo mpya wa kisiasa ni katika ukurasa wa 16. Mtoto alivyokatisha uhai wa mama kisa mihogo ya kuchoma ni katika ukurasa wa tano. Mbinu vyama vya siasa kukabiliana na zuio la mikutano, fedha za vyama zinavyowang'oa vigogo wa upinzani ipo katika ukurasa wa 10, na ajali ya basi ya ua sita ya jeruhi 11. Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima, vyote vinapatikana dukani kwao. Bei zao ni rahisi sana, wanauza kwa jumla na rejareja, na kuna viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi za aina tofauti. Kuna sendro, kuna simple raba, kuna vibajaji, lakini pia zipo yebo yebo. Namba zao ni 0685 15 83 86. Sauti ya Wanyonge, gazeti wa Machinga limeandika BOT yanunua dhahabu ya trilioni 9.76. Soma ukurasa wa tatu. Mchome asema Heche atupishe uchunguzi ufanyike. RC Chalamila asema daa tulivu na salama. Maridhiano kisiasa Zanzibar kuingia hatua mpya. Aweso ziarani Afrika Kusini kusaka suluhisho upotevu wa maji, na Waziri Homera azindua zahanati ya milioni 255 Rukwa. Kata kiu ya michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti limeandika Simba yavamia winga Msauzi, ni yule aliyetajwa Yanga, bosi afichua mchongo ulivyo. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Mtifuano TOC bado moto, mtaka asubiri ripoti. Ujinga chanzo cha kuua ndoto za wanamichezo, ripoti maalum katika ukurasa wa 12 na 13. Barabara AFCON mambo safi na FIFA World Cup kesho Alhamisi, robo fainali ni Ufaransa dhidi ya Morocco 5 kamili usiku. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.